Licha ya kuwa Simba wanapewa nafasi kubwa ya ushindi katika mchezo wao wa siku ya Jumapili dhidi ya vinara wa ligi kuu nchini Ivory Coast, ASEC Mimosas, lakini wasipokuwa makini wanaweza kuangamizwa na mtoto mdogo ambaye yupo chini ya miaka 18. Hapa namzungumzia Karim Konate maarufu kama Koka, mtoto ambaye amevitesa vilabu mbalimbali nchini Ivory Coast. Jarida la Uingereza limemtaja Konate kuingia katika orodha ya vijana 30 bora chipukizi duniani katika soka kwa muda mfupi.
Wakati unazungumza Karim Konate, unazungumza mshambuliaji ambaye msimu huu amepata nafasi kwenye mechi 6 za ligi ya ndani, lakini ameweza kufunga magoli 5, ana assist 1. Lakini pia amecheza kwenye michuano ya klabu bingwa kabla timu yake haijashuka kwenye kombe la shirikisho, ambapo ameshuka uwanjani akicheza michezo 4 ya kombe la klabu bingwa akafunga mabao 3. Lakini pia kwenye michuano ile ya kombe la shirikisho mara baada ya kushuka ile mechi 2 amefunga magoli 3. Kwa hiyo ni aina ya mshambuliaji ambaye ni complete na ndio mchezaji aliyekuwa na umri mdogo zaidi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast.
Konate amezaliwa tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2004 katika moja ya wilaya maskini kabisa nchini Ivory Coast, Abidjan. Na kipaji chake kiligunduliwa na scout kutoka ASEC Mimosas wakati akiwa anacheza mashindano mtaani kwao. Baada ya skauti hao kukiona kipaji chake Karim Konate, walimkaribisha katika majaribio yao kabla ya kujiunga na akademi ya ASEC Mimosas kama ilivyokuwa Azam kwa hapa Tanzania. Licha ya kutoka katika wilaya maskini, Karim alikuwa anatumia gharama zake za maradhi na nauli ili kwenda kufanya majaribio katika timu hiyo, maana kipindi hicho alikuwa bado hajapewa nafasi ya kujiunga na akademi hiyo. Kabla ya msimu mwaka 2020-2021, tayari akiwa katika akademi hiyo alialikwa kufanya mazoezi na timu ya watu wazima na akafanya maajabu na kumvutia mwalimu wa timu hiyo, na hivyo ikampa tiketi ya moja kwa moja ya kujiunga na timu ya watu wazima. Na baada ya kujiunga tu na timu hiyo, Karim akamaliza akiwa mfungaji bora wa timu kwa msimu huo, akiwa kinara kwa magoli 7.
Anafunga, lakini mimi binafsi namuona wapo tofauti kiuchezaji kwa sababu Drogba alikuwa na nguvu, lakini pia alikuwa ni aina ya mtu ambaye haogopi kwenda one against one. Lakini Karim Konate si mtumiaji mkubwa wa nguvu, ila ana uwezo mzuri wa kuficha mpira, ana uwezo mzuri wa kukimbia kwenye maeneo, ana uwezo mzuri wa kufunga. Kwa hiyo kwangu namuona kama na vitu vingi kuliko Didier Drogba. Inawezekana labda aina ya mpira ambao ulikuwa unacheza kipindi hicho na sasa hivi ni tofauti, lakini naamini kwamba pia anaweza ka-offer kitu zaidi ya kile ambacho alikuwa anakitoa Didier Drogba.
Huyu ni Karim Konate, miongoni mwa washambuliaji tegemezi ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas cha Ivory Coast. Je, atafanya makubwa mbele ya klabu ya Simba ambayo imekuwa na historia bora ya kupata matokeo katika uwanja wake wa nyumbani? Mimi ni Kinyandu Othman na hii ni Sport 24.